Asifiwe sana. Naomba tupungiane mikono namna hii kama una amani ya Bwana, tupungiane mikono namna hii Bwana. Sijasikia kelele wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, sijasikia wakina mama. Sijasikia wanawake waombolezaji wakimpigia shangwe Bwana. Sijasikia, sijasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa mahali hapa. Ninaomba ukunje ngumi yako namna hii kwanza pale ulipo. Kuanzia sasa hivi na kuanzia siku zote na zitakuwa hivyo. Watu wa Shanwe, watu wa mahali hapa, nyie ni majeshi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame kidogo kwanza, tupige majeshi kidogo, tupige majeshi kidogo. Ninaomba tusimame kidogo, tupige majeshi kwanza. Watu wa Shanwe, kunja ngumi yako namna hii, twende kazi. Zungusha, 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 zungusha. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana,
Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana yanaua, yanaua, yanaacha kwako.
Majeshi yakipiga, majeshi yakipiga na yakiua. Haleluya, ukamshangilia Bwana pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayo habari njema jioni ya leo kwa ajili yako wewe uliyepo mahali hapa na wewe uliyeko mbali, wewe uliyeko mbali, uliyeko kule. Nina habari njema kwa ajili yako. Sijaleta habari nzuri mahali hapa, nimekuja na habari njema, maana habari nzuri umeshazisikia sana, habari nzuri umeshatembea sana, umezisikia, umesikia kwamba umeshawahi kutembea na mtoto wako, umeshasikia kwamba leo soko limetema huko, ushawahi kusikia habari nzuri sehemu nyingi sana, lakini nimekuletea leo habari njema, habari njema ambayo ni injili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Haleluya, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Haleluya, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Tofautisha kati ya habari nzuri na habari njema. Habari njema ikisikika mahali popote, watu wenye mioyo iliyoinama inainuka mara moja.
Ndio.
Habari njema ikisikika mahali, watu ambao walikuwa hawamjui Bwana wanaanza kumjua Mungu. Habari njema ikisikika mahali, wingu la mahali pale linafunguka. Ni injili ya Yesu Kristo yenye uweza wa Mungu, yenye nguvu za Mungu.
Amen.
Pigia Yesu makofi pale ulipo.
Amen.
Sharaba sandaba. Ndio jirani yako kwanza kidogo, mwangalie vizuri kabisa. Mwambie hivi, wewe wewe unanifahamu?
Wewe wewe unanifahamu?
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 Naitwa nani?
Naitwa nani?
Jitikise kidogo namna hii. Jitikise kidogo namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitikise tena, jitikise tena, usiogope, jitikise tena. Ukiwa mwanamke alafu hujui mapozi ni shida, jitikise tena. Jitikise tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio.
Sijakuletea injili iliyochangamana na chumvi, sijakuletea injili iliyochangamana na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Nimekuletea injili ya Yesu Kristo, injili safi, injili pure, injili iliyo kwenye mstari, injili iliyonyoka.
Amen. Amen.
Sehemu yoyote ikisikika, falme za giza zinajua kwamba ameingia leo mtu ambaye sio wa kawaida.
Amen.
Nimekuletea injili ya Bwana, ipokeeni injili ya Bwana iwaokoe.
Amen.
Haleluya, watu wa mahali hapa.
Amen.
Nina dakika chache za kusimama mahali hapa mpendwa. Ninaomba unisikilize kwa makini. Mwambie jirani yako, msikilize kwa makini komando wa Yesu.
Msikilize kwa makini komando wa Yesu.
Msikilize kwa makini komando wa Yesu.
Sikiliza kwa makini komando wa Yesu.
Ana muda mchache tu.
Ana muda mchache, ana ajenda chache,
Ana ajenda chache tu. Ana habari njema za ufalme wa Mungu.
ana habari njema za ufalme,
Ana habari njema kwa ajili yangu.
ana habari njema kwa
Ana habari njema kwa ajili ya maisha yangu.
ana habari njema kwa
Haleluya, haleluya, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tupungiane mikono namna hii kama tunaelewana. Tupungiane mikono namna hii kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nikiangalia maandiko matakatifu kutoka kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 5 na mlango ule wa kwanza hadi Wa 8. Neno la Mungu limekwisha kusomwa mahali hapa.
Ndio.
Ni neno ambalo umelisikia, limekupendeza kwenye masikio yako, limekupendeza, umetazama vizuri.
Ndio.
Mtumishi alipokuwa anasoma mahali hapa, nimekuletea neno lenye nguvu kutoka kwenye Injili ya Marko.
Eh. Ndio.
Oh, habari njema zinaeleza kwamba alikuwepo mtu mmoja, jamaa mmoja alikuwa anajiita ni Jeshi, alikuwa anaitwa Jeshi au Leboloni.
Ndio. Ehe. Mm.
Alipokuwa katika hali ya hatari, alikuwa amefungwa na mapepo, yupo katika nyanja zinazotisha.
Eh.
Alikuwa maisha yake yalikuwa ni ya makaburini, mapepo yalikuwa yamemfunga, nguvu za giza zilikuwa zimemfunga.
Ndio. Ndio.
Alikuwa hana namna nyingine ya kufanya, alikuwa hana namna nyingine ya kufanya.
Ndio.
Oh, alipokaa kule, jamaa alikuwa na nguvu, jamaa alikuwa na uwezo.
Eh. Eh. Eh.
Walitokea Fidifosi wa kipindi kile, wakamfunga minyororo akaikata, wakamfunga kwa pingu akakata, wakamfunga kwa kamba, oh, akalamba tu akakata.
Eh. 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 Aya. Ehe. Ah.
Jamaa alikuwa anakaa makaburini, maisha yake alikuwa ni ya makaburini na milimani.
Eh. Ehe.
Oh, huyu jamaa alikuwa na historia inayotisha sana.
Eh.
Lakini siku moja Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Eh.
Wanafunzi wake akawapeleka kutoka kwenye ng'ambo moja kwenda mpaka ng'ambo ya Wagerasi.
Eh. Eh. Ndio.
Alipofika kule, Yesu Kristo akashuka namna hii kwenye chombo.
Eh. Eh. Ndio.
Aliposhuka kwenye chombo,
Eh.
yule jamaa akamwona kwamba ni mtu wa ajabu.
Ehe.
Yule jamaa akamwona Yesu kwamba ni mtu wa ajabu.
Ndio. Eh. Ndio.
Hakuambiwa na mtu, hakuambiwa na kitu chochote. Akaenda mbele za Yesu, akapiga magoti, akamsujudia.
Ndio. Amen.
Shababababasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako kwamba kimbilia kwa Yesu.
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 Kwa msaada wenye nguvu.
Kwa msaada wenye nguvu.
Kwa msaada wenye nguvu.
Kwa msaada wenye nguvu.
Nikiangalia hali ya kipindi kile, huyu jamaa alikuwa ameshindikana, alikuwa haiwezekani kwa namna yoyote kumkamata, ilikuwa haiwezekani kwa namna yoyote, alikuwa ni tishio kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu, alikuwa na nguvu za giza.
Eh. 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 Ndio. Eh.
Imagine ule mnyororo ambao ng'ombe anafungiwa na analima, lakini huyu jamaa alikuwa anakata mwenyewe.
Eh. Haya.
Ya siku moja Yesu aliposhuka kwenye kile chombo, yule jamaa akamfuata, akamsujudia namna hii, akamkimbilia Yesu, akamkimbilia Yesu.
Eh. Ndio. Eh. Amen. Amen.
Maana yake sasa alikimbilia kwenye uweza.
Amen.
Ina maana hata mapepo yanasujudu kwa Yesu.
Amen. Eh.
Akisema mwanangu vua koti, ninavua.
Amen.
Akisema mwanangu vua viatu, ninavua viatu, kwa sababu ana uweza, ana nguvu na mamlaka.
Amen. Eh. Ndio.
Jamaa alipokimbia kwa Yesu, oh, akapata uponyaji mara moja.
Ndio. Amen.
Akamkimbilia Yesu ili apate uponyaji.
Ndio. Amen.
Geukia jirani yako mwambie kimbilia kwa Yesu.
Kimbilia kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimekaa smart hapo vipi?
Kabisa.
Mnaonaje?
Unang'aa.
Makofi basi kwangu, mbona mna mawivu? Piga makofi kwangu kwanza.
Amen.
Mnanionaje hapo?
Uko poa.
Mnaonaje nikiondoka na kabinti mkanipa? Telo mamayo. Telo kawiza. Kinehe, lyago yalo kaginehe. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mjatuelewa hapo, tumeongea Kiingereza sasa sisi. Tukiongea sasa hapa Kiswahili sijui mtatuelewaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Mungu awabariki sana watu wa mahali hapa.
Amen.
Sasa ninataka nikutizamishe mambo machache.
Eh.
Maana yake huyu jamaa akasema nimekukimbilia e Bwana ili nisiaibike. Maana yake kuna kitu ambacho kilikuwa kinamkimbiza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa Bwana.
Ndio.
Angalia na huyu jamaa wa kambi ya Wagerasi, jamaa aliyekuwa ameshindikana, akamkimbilia Bwana, akapiga magoti.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Inawezekana mtu wa mahali hapa umefungwa na nguvu za giza, umekamatwa na nguvu za giza, lakini hautambui kwamba kimbilio langu ni wapi.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Kanisa haliwezi likakufungua, watu hawawezi wakakufungua, watu wengi hawawezi wakakufungua.
Kweli.
Kuna magonjwa mengine hayawezekani.
Ndio. Ndio.
Bugando wanapiga magoti, Muhimbili Wanasujudia.
Ndio. Ndio.
Oh, KCMC wanasema sasa wewe nenda, imeshindikana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, yaliyoshindikana huko kwa Yesu yanawezekana.
Ndio. Eh. Ehe. Amen.
Yaliyoshindikana kwa waganga kwa Yesu yanawezekana.
Eh. Amen.
Yaliyoshindikana kwa wakunga kwa Yesu yanawezekana.
Eh.
Kwa Yesu hakuna kurudi nyuma, ni kupiga buti kwenda mbele, ni kupiga buti kwenda mbele mwanangu.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Hakuna mpango wa kurudi rudi nyuma, hakuna kuangalia nyuma, kwa sababu mwanaume tunayemfuata anaweza na nguvu.
Amen. Amen. Eh. Ndio.
Inawezekana umefungwa na haujui kwamba nimefungwa.
Eh. Ndio.
Inawezekana mtu wa mahali hapa umekamatwa na ulikosa tumaini la kuishi tena, ukasema sasa mimi acha nife na ugonjwa wangu huu.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Inawezekana nguvu za giza zimekutembelea.
Ndio.
Nasikia sikia tetesi, kuna tuchawi tuko huu mji tunatoa siku hizi hizi.
Eh. Aya. 2, 3,
Amwani majeshi, siku ngapi majeshi?
3,
Siku ngapi?
3.
Kuna nguvu inaitagwa inatembea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa mahali hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Angalia umekosa tumaini kwenye maisha yako. Angalia ndoa yako haina amani tena.
Ndio.
Watoto waliotegemea kuzaa kwamba watanisaidia wameshindikana, lakini ulipoangalia kwa namna hii, oh, unapata tumaini kwamba nina mtoto, lakini shule imemshinda.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Wote waliotajirika wote wana nguvu, waliotajirika wote wana uwezo mwanangu, waliotajirika wote wana nguvu, ila tunatofautiana kuzitafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wengine wanazitafutia Freemason, kuna wengine wanazitafutia kwa waganga, kuna wengine wanazitafutia kwa wakunga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nisikilize nikwambie jambo moja.
Eh.
Oh, kuna nguvu ambayo ukiitafuta ni nguvu ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Hiyo nguvu haiishi, hiyo nguvu haichoki.
Amen. Amen.
Maanake nguvu za waganga zinatofautiana mwanangu, nguvu za waganga zinatofautiana.
Ndio. Eh.
Oh, akija mchawi kwa mganga anaingia, lakini kwa mlokole aliyeokoka ambapo kuna Yesu hakuna mlango, hakuna mlango, hakuna mlango.
Ndio. Eh. Eh. Amen.
Ninasema hakuna mlango, mlango umekuwa umefungwa.
Amen.
Kuna waka kama moto, kuna waka kama moto, kuna waka kama moto.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Nayo injili niliyoileta mahali hapa ni injili ya moto, ni injili ya moto.
Ndio.
Pigia Yesu makofi na vigelegele pale ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Haitawezekana mwana wa Mungu kaishi kwa mateso.
Kweli kabisa.
Haitawezekana mwana wa Mungu kaishi kwa kuteseka.
Ndio.
Unaye Bwana, unayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Ndio.
Unaye Bwana, una kila kitu cha kukanyaga nge na nyoka, lakini kimbilio lako sio sahihi.
Ndio.
Tunakuona kwamba unaye Kristo, kumbe Kristo haipo ndani yako.
Eh. Ah.
Tunakuona kwamba unaenda kanisani Jumapili unagonga pamba mwanangu, unachukua na kabiblia kako hivi.
Eh. Eh. Eh.
Tunakuona unaenda kanisani, kumbe Yesu haipo ndani yako.
Eh. Ah.
Sasa ajenda ni moja, Yesu anakutaka leo.
Ndio. Ndio.
Aliyekuumba anasema kwamba mateso kwako ni mwisho.
Ndio. Amen.
Anasema kwamba mateso kwako ni mwisho, kuugua kwako ni mwisho, kuteseka kwako ni mwisho.
Amen. Ndio. Ndio.
Anahitaji apate nafasi, aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, aingie ndani yako akugeuze, aingie ndani yako akugeuze.
Eh. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tazame tena ndugu yako hapo, jirani yako ni ndugu yako huyo, mwangalie vizuri.
Mm.
Mwangalie machoni, mwangalie vizuri, anafanana nani? Muulize unafanana nani?
Unafanana na nani?
Amekwambiaje? Na baba yake? Anafanana nani? Na Yesu. Mbona kuna watu nikiangalia hapa wafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kazi ya Yesu Kristo akiingia ndani yako, anaanza kukubadilisha maisha kwanza, anaanza kukugeuza kila sekta, anaanza kugeuza kiuchumi, anaanza kubadilisha kimaisha ya ndoa yako, anaanza kuigeuza.
Eh. Ndio. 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 Ndio.
Oh, kijana uliyeko mahali hapa nisikilize, mafanikio bila Yesu hakuna, ndoa bila Yesu hakuna.
Eh. Ndio. Ndio.
Ndio maana tumeruhusu mlango.
Eh.
Oh, adui anaingia anatushambulia.
Eh.
Matokeo bila Yesu hamna. Hata kama ni mwanafunzi huko mahali hapa, nisikilize nikwambie kijana mwenzangu, ujanja ni kwa Yesu, ujanja ni kwa Yesu, ujanja ni kuwahi.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nione wapi walokole wajanja, hebu tupungiane mikono namna hii.
Amen.
Nione wapi walokole wajanja, tupungiane mikono namna hii. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ninakwambia kwamba kuna namna ambayo Kristo huwa anaifanya akikaa ndani yako. Manake anasema mkae ndani yangu na mimi nitakaa kwenu, nitafanya makao hapo, nitafanya makao mioyoni mwenu, nitafanya makao kwenye maisha yenu. Manake mruhusuni Bwana afanyike kuwa msaada kwenye maisha yako. Mruhusu Bwana akuondolee matatizo, mruhusu Bwana akuondolee magonjwa. Mama, unazaa watoto hawaeleweki, watoto unaozaa hawaeleweki kabisa. Wengine wanakataa shule, wengine wanakataa kutumwa, wengine wanakuwa na kiburi, wengine wanakataa kabisa mambo yote, lakini jambo ni kwa Yesu. Mama yangu, Yesu hayupo kwenye familia yako. Baba yangu, Yesu hayupo kwenye familia yako. Kuwa na heshima bila Yesu haitawezekana. Kuwa na watoto wajanja bila Yesu haitawezekana. Kuwa na wanaohubiri wa injili bila Yesu haitawezekana. Tulizaliwa pamoja, tukatoka pamoja, lakini mwingine akawa tofauti. Kwa nini? Kuna msingi wa mzazi ambaye alimjengea.
Ndio.
Ninaomba mzazi ambaye uko mahali hapa tupungiane mkono namna hii, tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtu wa mahali hapa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Ninamalizia, ninataka nikwambie kitu kimoja mpendwa.
Ndio.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Haijalishi umeroga kwa muda gani, haijalishi umeitumikia dhambi kwa muda gani, haijalishi umekaa mahali gani, wewe pachafu kwa muda gani, haijalishi kwamba wewe ni nani na wewe ulikaaje, siku za nyuma uliendaje, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Ndio.
Yesu anakuhitaji jinsi ulivyo. Yesu anakupenda mama na ufupi wako. Yesu anakupenda dada na urembo wako huo. Yesu anakuhitaji. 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 Akubadilishe wewe dada uliyezalia nyumbani ukasema haitawezekana kuolewa. Ulitaka uzalie wapi mama? Ulitaka uzalie chakani? Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anakuhitaji kama ulivyo. Kuzaa tunazalia nyumbani mwanangu, ila Yesu mwendo ni ule ule. Ukimpokea Kristo anageuza maisha yako, anakupa mwanaume mzuri, unaolewa na mwanaume mzuri. Ukimpokea Yesu mama yangu, anabadilisha maisha ya familia yako. Unaondoka kwenye kulogwa, unahamia sehemu yenye nuru. Ukimpokea Yesu upya kwenye maisha yako, unaondoka sehemu yenye giza, unakaa kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Simama pale ulipo mtu wa Mungu. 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 Hurabashanda bakuria. Rindas antoj ata. Shari antos anta rikanda basi antuja. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Hakuangalia udhaifu wako alipokuja kutukomboa. Hakuangalia magonjwa mangapi ambayo utapambana nayo alipokuja kutukomboa. Hakuangalia kwamba wewe ni mtu wa namna gani, lakini alijivika ujasiri, akajivika nguvu, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako, ili mimi na wewe tupone. Haijalishi kwamba wewe mama umekaa kumtumikia shetani kwa muda gani, lakini Yesu anakupenda jinsi ulivyo mama. Yesu anakupenda jinsi ulivyo mama. Yesu anahitaji akupe maisha. Yesu anahitaji akubadilishe. Yesu anahitaji akugeuze. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu tunamhitaji huyu anayemtangaza kijana? Wangapi wanasema huyu Yesu anayemtangaza kijana tunamhitaji? Naomba unyoshe mkono wako juu namna hii. Fumba macho yako pale ulipo. Naomba unyoshe mkono wako juu namna hii. Fumba macho yako pale ulipo. Yupo Yesu mahali hapa. Yupo Yesu mahali hapa. Ipo neema ya ajabu ambayo Yesu ameiachilia kwa ajili yako. Ipo neema ya ajabu ambayo Yesu anahitaji kwako. Lipo tumaini kubwa ambalo Yesu anahitaji akupatie leo. Wewe Haijalishi ulikuwa nani, haijalishi kwamba ulifanya nini, haijalishi kwamba ulikuwa nani, haijalishi ulienda kwenye njia zisizofaa, lakini Yesu anakuhitaji jinsi ulivyo. Yesu anahitaji jinsi ulivyo. Akae ndani yako akubadilishe, akae ndani yako akupe maisha, akae ndani yako akugeuze. Jinsi ulivyonyosha mkono hivyo hivyo. Ambao wanamhitaji huyu Yesu waendelee kusogea mbele, ambao wanamhitaji huyu Yesu waendelee kusogea mbele, ambao wanamhitaji huyu Yesu niliyemtangaza waendelee kusogea mbele, kama jinsi ulivyonyosha mkono namna hiyo. Ambao wanamhitaji huyu Yesu ambaye tunamtangaza mahali hapa waendelee kusogea mbele. Mwanangu, kuokoka ni uamuzi wa maisha. Kuokoka ni uamuzi wa maisha. Yupo Yesu ambaye anahitaji kuyabadilisha maisha yako. Yupo Yesu ambaye anahitaji kuyageuza maisha yako. Haijalishi umekuwa nani, lakini kuokoka sio ushamba. Kuokoka ni kubadilisha maisha yako. Piga hatua zako usogee mbele mahali hapa. Fumba macho yako kama ulivyo mbele, sogea mbele, ambayo inataka yageuze maisha yako. Yupo Yesu Mnazareti mahali hapa, anasema njoo kijana, anasema njoo mwanangu, njooni nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh mama yangu, umekaa muda mrefu, miguu yako inawaka kama moto, muda mrefu umetembea, oh tumbo lako halijawahi kukaa vizuri, lakini ni kwa sababu Yesu hayupo kwenye maisha yako, lakini ni kwa sababu Yesu hayupo kwenye maisha yako. Yesu tunayemtangaza yupo mahali hapa. Chukua hatua yako mtu mmoja mahali hapa. Chukua hatua yako mtu mmoja mahali hapa. Yupo huyu Yesu ninayemtangaza, yupo huyu Simba wa kabila la Yuda. Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye uweza. Acha kujishauri mwanangu, mbinguni tunaenda, lakini kila mtu na njia yake. Kanisa ni kama basi, litatupandisha na kutusafirisha, lakini tutakapofika kwa Baba kila mtu atakuwa na njia yake. Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kusitasita. Yupo huyu Yesu anataka aondoe vifungo ulivyofungwa. Umekuwa mtu wa kuchezewa nyumbani, wachawi nyumbani wako umekuwa kama barabara. Muda mwingine unaitwa usiku, muda mwingine unaitwa usiku. Piga hatua yako mahali hapa. Yupo Mnazareti aliye hai, yupo Mnazareti aliye hai, yupo Mnazareti aliye hai, yupo Mnazareti aliye hai. Rabababababababa. Rekandebos antosharabasiata. Neema isije ikakupita mtu wa Mungu. Neema isije ikakupita mtu wa Mungu. Yesu alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako. Endelea kusogea mahali hapa, endelea kusogea mahali hapa, endelea kusogea mahali hapa, endelea kusogea mahali hapa. Yesu anakusubiria, anakwambia njoo, njoo mwanangu, anakwambia njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo mwanangu. Hata kama Yesu akishuka leo, hakika mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Wewe endelea kukaa, kwa sababu umechukulia maisha ni kawaida. Unaona kuokoka ni ushamba, unaona kuokoka ni ushamba, unaona kwamba haifai kuokoka, waliokoka ni washamba, lakini waliokoka wana faida. Endelea kusogea mahali hapa, endelea kusogea mahali hapa. Ninataka kuhesabu mpaka tatu, ninafunga dirisha. Nataka kuhesabu mpaka tatu, ninafunga dirisha. Yupo Yesu Mnazareti anataka kusaidie. Yupo huyu Yesu anataka kusaidie. Yupo huyu Yesu anataka kuokoe. Rabash antos ata rikandebo sharamaya rikakarebas antos sharabas ata. Kila kitu unachokianzisha kinakufa. Biashara unayoianzisha inakufa. Kila malengo unayoianzisha yanagoma. Yesu hayupo kwako, Yesu hayupo kwako, Yesu hayupo kwako, Yesu hayupo kwako. Watoto wako hawaeleweki. Yesu anakuita leo, njoo mwanangu. Yesu
Shendere bokoria mando robosi.
Utanifuatilisha maneno haya uliyopita mahali hapa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Tamka kwa ushindi, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba e Yesu, unisamehe dhambi zangu, unitakase, unioshe kwa damu yako ya thamani. Na nimesikia neno lako ya kwamba ulikufa kwa ajili yangu, ulikufa kwa ajili yangu. Gharama uliyoilipa pale msalabani ilikuwa ni wokovu wangu. Ninakukaribisha sasa Yesu, ingia ndani yangu nami nikae kwako.
Nami nikae kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako Bwana. Ninakataa kuwa chini ya falme za giza, ninakataa kuwa chini ya nguvu za giza. Kuanzia leo mimi ni wa Yesu. Kuanzia hivi sasa mimi ni wa Yesu na niko salama kwa Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele pale ulipo.